Michezoni, mashindano ya magari ya dunia ya WRC yatatarajiwa kuwa na ukinzani mkali zaidi hasa kwenye mkondo wa kilomita 10.56 wa Hell's Gate ambao utakuwa wa mwisho kwenye mashindano ya dunia tarehe 27 mwezi Juni. Madereva watalazimika kuzunguka mkondo huo mara mbili, raundi ya kwanza ikiwa ya kawaida na ya pili ya kukusanya alama kulingana na muda bora wa kila dereva.
Mkondo wa Hell's Gate unatarajiwa kutamatisha mashindano ya WRC ya magari ya dunia kwa ukinzani mkubwa, ambapo madereva watauzunguka mara mbili, raundi ya kwanza ikiwa ya kawaida na ya pili ya kukusanya alama kulingana na kasi ya kila dereva. Mkondo huo almaarufu Power Stage utakuwa wa mwisho wa ukinzani kwenye mashindano hayo ya WRC. Afisa mkuu wa mashindano ya WRC Phineas Kimathi amesema mkondo huo utaonyeshwa moja kwa moja kwenye runinga kuwapatia mashabiki wote duniani fursa ya kutazama sehemu za utalii za humu nchini.
This is part of our natural assets, and this is something that cannot be duplicated. And we want to say, look, this is what God has blessed Kenya with. And we want to share this view, this iconic site with the rest of the world. Because again, like I said, if you light a candle and you cover it, then it doesn't serve the purpose. So when we bring all these television cameras here, I am sure this park will have immense benefits, and we can double the number of visitors coming to this park by just the level of publicity that we are going to generate for this park.
Kuonyeshwa kwa sehemu hiyo kwenye runinga pia kutapeana fursa kwa mashabiki kutazama kawi ya mvuke wa ardhi iliyoko huko Naivasha. Mashindano haya ya magari ya safari yataanza jijini Nairobi hadi maeneo ya Bonde la Ufa, Elementaita na chuo cha mafunzo cha KWS kwenye barabara kuu ya Nairobi Nakuru. Ukaguzi utaanza Jumatatu tarehe 21 mwezi Juni huko Naivasha. Hii itakuwa mara ya kwanza magari ya kisasa ya mashindano yataonekana barani Afrika baada ya muda wa miaka 19.